Naam. Sheikh Yusuf Diwani akaendelea kusema, akiendelea kusisitiza na kung'ang'ania juu ya kuonesha kwamba tulichokileta katika kitabu Al-Ghunya li Talib Tariqi al-Haqq Azza wa Jalla cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani ambayo tumemsingizia. Akasema Yusufu Diwani akisimulia kile kilichotokea kule kwenye lile group, akasema sasa huyu salafi uchwara
Sasa huyu salafi uchwara akaingiza mada inayoonyesha uongo kumzushia Sheikh Abdul Qadir Ajilani qaddasallahu sirrahu.
Qaddasallahu sirra.
Akatuma kitabu kinachoitwa Al-Ghunya kama jinsi unavyokiona hapo kitabu hicho Al-Ghunya.
Kitabu hicho na
Akaonesha kile kitabu sasa bwana Yusuf Diwani kwenye video yake pale, kikaonekana kitabu kile ambacho nilikuwa nimekipiga picha mimi. Akaendelea bwana Yusuf Diwani akasema,
Lakini kadhalika na akapiga picha makurasa hayo aliyoyataka ndani ya kitabu hicho kama jinsi unavyoyaona hapo hayo makurasa. Tazama vizuri hizo kurasa, kaziweka hapo hizo kurasa.
Naam.
Tena bahati nzuri kaweka na alama katika hizo sehemu anazokusudia kuja kulaghai na kudanganyia watu ya kwamba hayo ndiyo maneno ya Sheikh Abdul Qadir Jilani. Subhanallah, wahuni hawa.
Allahu akbar.
Yusufu Diwani huyo walipofika hapo akaonesha zile kurasa ambazo nilikuwa nimezipiga mimi kwenye kitabu Al-Ghunya na zile alama ambazo kwamba nilikuwa nimeziweka, akaonesha pale kwenye video yake zikawa zinaonekana pale. Kisha akaendelea kusema bwana Yusuf Diwani akasema, lau usipokuwa wewe ni msomi na usipokuwa ni mtu makini.
La, usipokuwa wewe ni msomi na usipokuwa ni mtu makini unafuatilia mambo kwa ufasaha, ni rahisi sana watu kukulaghai na kukudanganya, ukahisi wanasoma sana vitabu, kumbe wahuni wana sentensi zao wanachomeka katika vitabu vya mabwana wakubwa hawa.
Allahu akbar.
Hayo ndiyo maneno ya Sheikh Yusuf Diwani ambayo ameyazungumza akionyesha kwamba eti usipokuwa wewe ni msomi na usipokuwa makini itakuwa rahisi hawa watu kukulaghai. Yani anakusudia masalafi anaowaita kwa majina ya kejeli kwamba ni rahisi sana wao kukulaghai na kukudanganya. Lakini ukweli ni kwamba masalafi hawana kawaida ya kulaghai, wala masalafi hawana kawaida ya kudanganya kwenye vitabu vya ilmu, hawana kawaida hiyo, kama mtakavyokuja kuona inshallah huko mbele. Bali hilo la kulaghai na kudanganya kupitia vitabu wako nalo hawa masufi, wako nalo hawa masufi. Wao hiyo ndio tabia yao ya kulaghai na kudanganya, eti kwa sababu wao wanawachukia hawa wanaoita mawahabi, wanaita masalafi uchwara, kwa sababu wana chuki iliyopindukia mipaka. Wao kwa wao ndio rahisi masufi hata kusema urongo wazi wazi na kuwasingizia ili waonekane mawahabi ni watu wabaya kabisa, hawafai katika jamii. Hii ni tabia yao wao masufi. Sasa mtakuja kuona insha Allahu taala huko mbele kwamba ni kweli haya anayosema ni sahihi. Mtakuja kuona insha Allahu taala, hasa tutakapofika kwenye kubainisha ule ushahidi aliyouleta kuthibitishia madai yake kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu taala amesingiziwa. Akaendelea kusema Yusuf Diwani, Allah muongoze, akazungumza maneno pale, lakini akafikia hatua akasema,
Ili akija mtu akakunukulia maneno haya katika kitabu Al-Ghunya Alafu akakwambia haya ndiye amesemwa na Abdul Qadir, na yeye alikuwa na itikadi ile ile itikadi wanayoitakidi masema mawahabi. Kwa hiyo na yeye alikuwa wahabi, kwa hiyo na yeye alikuwa wahabi.
Bwana Yusuf Diwani alipofika kuyazungumza haya maneno, muangalie kwenye ile video yake pale, akazungumza kwa mbwembwe fulani hivi, eh? Yani hapa alikuwa anaashiria yale maneno ambayo niliyazungumza mimi kule kwenye lile grupu kule, kwa sababu nilipoyasoma maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani nikauliza ni kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani itikadi yake ndio hii hapa, mbona inafanana na itikadi ya Kiwahabi kama mnavyoita? Kwa hiyo je, yeye alikuwa ni Wahabi pia? Nikauliza hivyo. Ndio maana alipofika hapa Bwana Yusuf Diwani alipokuwa anayaashiria maneno yangu kule, akayazungumza kwa mbwembwe fulani hivi, sina haja ya kuiga vile alivyozungumza. Akaendelea Bwana Yusuf Diwani akasema,
Yaani watu wapuuzi sijawahi kuona. Unamwambia a hayo mmemchomekea mwenyewe,
akiwa na maana anakusudia kwamba eti au masalafi ya kukuletea haya maneno kwamba haya ndiyo maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kwenye kitabu chake Al-Ghunya, kwamba wewe mwambie hapana, hayo mmemchomekea mwenyewe, hakuyasema maana yake. Kisha Bwana Yusuf Diwani alipoyasema hayo, mwenzake Sabasul Kubra, sababu wako wawili pale kwenye studio yao, alipoyasema hayo mwenzake Sabasul Kubra akachombeza pale naye akaitikia, akaongezea maneno yake akasema,
Na shekhe, ndio utaratibu mara nyingi wa jamaa tulisema ukiona mwanazuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, kwa maana wa Sufi, akiwa amezungumza vizuri jambo ambalo linapiga wao, kwa hivyo njia ambayo hutumia ni kuchomeka kitabu kile kinaandikwa upya, alafu wanyofoa baadhi ya mambo na kuingiza mambo yao ili kuhadaa watu akiona kwamba mtunzi wa kitabu hichi ni fulani na mazingira haya akasema fulani, kumbe hayo maneno wamesema ni wao na sio yeye.
Tayib. Sahihi. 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 Sah.
Hayo ndiyo maneno ya Bwana Sabasul Kubra yanayoashiria kwamba hiki kitabu Al-Ghunya ambacho mimi nilikileta katika grupu lile, hoja ya kisufi na hoja ya kisalafi, kitabu hiki Al-Ghunya hawa mawahabi masalafi uchwara hawa wamekichukua kitabu hiki wakakiandika upya. Walivyokiandika upya, maana yake sasa ndio wameongeza ya kuongeza na wakapunguza na kuondosha ya kuondosha. Hii ndiyo maana ya maelezo ya huyu bwana Sabasul Kubra. Allah awaongoze yeye na Yusufu Diwani katika haki pamoja nasi. Zingatieni nukta hizo, shikeni vizuri kwa makini kabisa. Hawa jamaa wanatoa maelezo yanayoonyesha na kuashiria kwamba kitabu Al-Ghunya mawahabi wamekichukua hivi sasa wakakiandika upya, wakakiweka kiwandani, wakakitoa upya. Kwa hiyo wakaondosha walioyaondosha, wakapunguza maneno na wakachomeka maneno mengine kumchomekea Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Haya ndiyo maneno yao yanavyoashiria, na bila shaka sehemu ambayo ni sehemu ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, sehemu kitovu cha masalafi, bila shaka ni Saudia, As-Saudia. Kwa hiyo maneno yao yanaashiria kwamba hiki kitabu kimechukuliwa mawahabi wakakiandika upya, wakaingiza mikono ndani yake. Kwa hiyo shikeni nukta hiyo, tunaondoka nayo hiyo nukta, ishikeni, tunaondoka nayo huko mbele, tutakuja kuona uongo wa hawa jamaa kadhabuna afakun. Hawa jamaa masufi wana kawaida ya kusema uongo, ingawaje wao wanawatupia mzigo huo mchafu mawahabi kwamba eti mawahabi ndio waongo, wanadanganya, kama mlivyosikia wataka kuwaaminisha watu kwamba tulichokileta katika kitabu Al-Ghunya kwamba ni cha uongo, tumemsingizia Sheikh, lakini ukweli wao ndio warongo masufi. Ikiwa wanathubutu hata kumsemea urongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumtungia hadithi Bwana Mtume hadithi za urongo, ili mradi kwamba hadithi hizo Za kutunga zina ishara ya kuwasema vibaya mawahabi. Kwa hiyo wanatunga mpaka hadithi za uongo kumsingizia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, zenye kuonesha kwamba mawahabi hawa ni watu wabaya, watakosa kumsingizia mtu. Kwa hiyo wao ndio wana tabia ya uongo kama mtakapokuja kuona insha Allahu taala hapo mbele kwenye kumjibu katika zile hoja ambazo kwamba amezitumia. Kisha baada ya hapo Bwana Yusuf Diwani akayasoma, akachukua kitabu Al-Ghunia ambacho alikuwa nacho kwenye simu, akayasoma maneno ambayo sasa ndio yanayoashiria kwamba hayo maneno ndio yametungwa, hayo maneno ndio yamechomekwa na mawahabi, ndio wameingiza mikono wakamchomekea Shekhe. Akayasoma hayo maneno kwa uchache. Mahali ambapo nilipotia alama kwenye kile kitabu ni sehemu nyingi, sehemu kadhaa ambazo kwamba nilikuwa nimetia alama kuonesha itikadi ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Bwana Yusuf Diwani yeye akasoma maneno machache kwenye kitabu Al-Ghunia yaliyoko katika ukurasa wa 56, akayasoma hayo kuonesha kwamba sasa jamani, haya maneno ndio yamechomekwa. Mawahabi wameyachomeka haya maneno, wamemchomekea Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani na kumsingizia. Maneno gani aliyoyasoma? Ukirejea kitabu niko nacho hapa katika ukurasa wa 56, Bwana Yusuf Diwani akayasoma maneno yanayosema hivi kwamba Shekhe Abdul Qadir Al-Jailani, yani yeye anadai kwamba tumemsingizia sasa, akasoma maneno yanayosema hivi: wayambaghi itlaqu sifati al-istiwa'i min ghairi ta'wilin wa annahu istiwa'u adh-dhati 'ala al-'arshi la 'ala ma'na al-qu'ud wal-mumassa kama qalat al-mujassimatu wal-karramiyatu wala 'ala ma'na al-'uluwi wal-rif'a kama qalat al-ash'ariyya.
Anasema wayambaghi itlaqu sifati listiwai min ghairi ta'wili, akasema na inatakiwa kabisa itlaqu sifati listiwai, ya kwamba kuiachia hivyo hivyo sifa ya nini ya istiwai min ghairi ta'wili, bila ya kufanyia tawili. Tawili maana yake ni kuleta tafsiri nje ya neno namna jinsi lilivyo kwa ajili ya kulinda tanzihi ya, yani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa eti anasema Abdul Qadiri ni wajibu lile neno lije hivyo hivyo bila kulifanyia nini tawili katika hali za namna hiyo. Kisha akasema wa annahu, na hakika yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala istiwaun adhati ala al-arshi, kwa maana yeye Allah ana istiwau dhati ala al-arshi, kwa maana yupo kwa dhati yake juu ya arshi. Haya maneno anamchomekea Sheikh Abdul Qadir Jilani. Wameandika haya maneno katika kitabu chake Wakitaka kulaghai watu.
Al-Ghunya.
Hii ni hatari sana, Al-Akhi Sheikh Sabasib El Kubra.
Hatari sana. Allahu akbar.
Haya, cha ajabu, kisha akaja akasema ala al-arshi la ala maana alqu'udi wal mumasa, si kwa maana kwamba kakaa na si kwa maana kwamba anaguswa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fama qalat almujassima, anasema yale ambao wanasema mujassima wal karamia, wala ala maana alului warrafa warrifa, na wala haina maana eti Abdul Qadir Jilani anasema hii tunaposema istiwai haina maana ya ulu warafa, kwa maana ni kuwa na daraja ya kicheo. Hakuna maana hiyo. Yani Abdul Qadir eti anakataa maneno hayo, anasema sio malengo, kama qalat al-ash'ariyya, kama walivyosema al-ash'ira.
Haya ndio aliyoyasoma Sheikh Yusuf Diwani akionyesha kwamba miongoni mwa yaliyochomekwa ni haya. Alipoyasoma akayatafsiri pia, japo ametoa tafsiri ya mabutu mabutu, tafsiri ya ovyo ovyo, Kwa sababu ni mtu asiyekuwa na misingi, hana yani misingi ya lugha ya Kiarabu pia inampiga chenga sana Bwana Yusuf Diwani. Kwa katafsiri sehemu nyingine, katafsiri ovyo ovyo, kachapia chapia, Allah amsamehe. Akatafsiri akasema, wayambaghi itlaqu sifati listiwai, na inatakikana kuiachilia hivyo hivyo sifa ya istiwai. Kisikia istiwai maana yake ni jambo ni kuwa juu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inatakiwa kuiachilia vile vile sifa ya istiwai min ghairi ta'wili, bila ya kuifanyia ta'wili, bila kuifanyia ta'wili. Akaendelea kusema Yusuf Diwani kutafsiri akasema, wa annahu istiwa'u dhati ala al-arshi. Yeye akatafsiri akasema, na hakika yeye Mwenyezi Mungu, wa annahu, na hakika yeye Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo alipochapia, hapa ndipo alipochapia. Sasa unasemaje wa annahu, kwamba hakika yeye Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hiyo dhamiri hapo wa annahu, hiyo dhamiri inarejea kwa kilichotangulia nyuma yake, na inajulikana katika vitabu vya lugha na katika kanuni za kilugha wanasema ad-dhamiru yaudu ila ish, yaudu ila aqrabi madhkuri, dhamiri huwa inarejea kwa kile kilichotajwa karibu nyuma yake. Sasa ukisema wa annahu, na hakika yeye Mwenyezi Mungu, kwani huko nyuma hapo karibu hapo nyuma kumetajwa Allah, katajwa Mwenyezi Mungu pale? Maneno yaliyotajwa nyuma ni maneno gani? Wayambaghi itlaqu sifati listiwai, kilichotajwa hapa nyuma ni istiwa, sawa, sifa ya kuwa juu. Kwa sawa sawa ilikuwa sema wa annahu istiwa'u dhati, na hakika hiyo, unaona, na hakika sifa hiyo istiwa, istiwa'u dhati ni istiwa ya dhati, yani ni kuwa juu Allah tabaraka wa taala kwa dhati yake yeye mwenyewe. Allah tabaraka wa taala ndio yuko juu ya arshi yake. Kwa akayasoma haya maneno Bwana Yusuf Diwani, ambayo kihakika kabisa ndiyo maneno ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Labda mimi nirudie kuyasoma kuyaweka wazi, alafu tutakuja kumuonesha kwamba haya maneno hayajachomekwa, haya ndiyo maneno yake mwenyewe shekhe na ndiyo itikadi yake. Lakini nyinyi Ashaira, nyinyi masufi, mnakataa kata kata kwamba haifai kuamini kwamba Allah yuko juu yeye mwenyewe, kwamba Allah yuko juu ya arshi yake kwa dhati yake. Mwasema nyinyi mnakataa, mnaodai kwamba ninyi mnamfuata Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, mnakataa itikadi hiyo, bali mpaka mnafikia mahala kuwakufurisha wale wenye kuitakidi itikadi hiyo ya sawa kabisa. Mnasema hao wana itikadi za Kiyahudi, kuamini kwamba Allah yuko juu ya arshi yake kwa dhati yake ni itikadi ya kikafiri, mnawakufurisha wenye itikadi hiyo. Sasa anasema shekhe, wayambaghi itlaqu sifati listiwai min ghairi ta'wili, na inatakikana kuiachilia sifa ya istiwa, sifa ya Allah kuwa juu bila kufanya ta'wili, bila kupindisha, kuleta tafsiri nyingine kwamba haikusudiwi hivyo. Wa annahu istiwa'u dhati ala al-arshi, na hakika mambo yalivyo au hakika hiyo sifa ya istiwa huko kuwa juu kwa Allah ni kuwa juu kwa dhati yake yeye, kama yeye ndio yuko juu ya arshi yake. La ala maana alqu'udi walmumasati, si kwa maana ya kuketi kwamba labda Allah amekaa au kugusana, si kwa maana ya kukaa wala kugusana na arshi. Yani kweli ahlu sunnati wal jamaa hawasemi kwamba Allah ameketi au amekaa au amegusana na arshi, la, bali wanasema kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Kwa kaifia gani? Kwa staili gani? Hilo hakuna anayelijua isipokuwa yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si kwa maana ya kukaa wala kugusana, kama qalat almujassimatu walkarramia, kama walivyosema mujassima na karramia. Wala ala maana aluluwi warifaa, Na wala si kwa maana ya ujuu wa cheo, kama qalat al-ash'ariyya, kama walivyodai Ashaira ambao ndio itikadi ya kina Yusufu Diwani na mfano wake. Wao wanakwambia zile aya zinazoashiria kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, sio kwa dhati yake kwamba eti yeye ndio yuko juu. Wanakwambia maana yake ni ujuu wa cheo, kwamba cheo chake Allah kiko juu. Hayo ndiyo maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Ingawaje Bwana Yusuf Diwani wewe unayapinga hayo, unasema hayo shekhe amechomekewa, amesingiziwa. Tayib, baada ya Sheikh Yusuf Diwani kuyatafsiri hayo maneno akasema hivi.
Haya maneno anamchomekea Sheikh Abdul Qadir Jilani. Wameandika haya maneno katika kitabu chake wakitaka kulaghai watu.
Al-Ghunya,
Hii ni hatari sana, Al-Akhi Sheikh Sabasib El Kubra.
Hatari sana.
Unasikia, hayo ndiyo maneno yake. Sasa baada ya kuyasoma hayo maneno anawaonyesha watu kwamba hayo maneno aliyoyasoma na yale mengine ambayo tumeyawekea alama kwamba hayo tumeyachomeka sisi mawahabi, sio maneno ya Sheikh. Na kwa kifupi kabisa, ndugu zangu, ni katika imani, hawa masufi hawa wenye kudai kwamba eti ni wafuasi wa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani katika kadhia hii, katika kadhia ya kuhusiana na itikadi ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, kwa sababu wao wanakwenda kinyume kabisa na itikadi ya sawa hawa masufi. Katika kadhia hii wametahayari, katika kadhia hii yani wamepigwa na butwaa, kwa sababu vikifunuliwa vitabu vya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani ikaangaliwa itikadi yake, inakutwa kwamba itikadi yake ni sawa na itikadi ya hawa wanaitwa mawahabi, ile ile kabisa. Sasa jamaa wanatahayari, wanapigwa na butwaa kweli kweli, wanakaribia kupata kichaa, kwa sababu wanaona kwamba hapa itakuwaje, mbona shekhe wetu itikadi yake ni tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo wanafanya juhudi ya kutaka kuipinga na kutaka kuonesha kwamba haya maneno amechomekewa shekhe kwamba sio kweli, ili wafikie katika natija ya kuonesha kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani itikadi yake ni kama yao. Na kwa kifupi kabisa, wacha niongezee hapa maneno mengine katika kitabu Al-Ghunya. Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala amewasema vibaya, amewatia katika uzushi watu wenye kuikataa aqida ya sawa sawa. Hii aqida ambao wanasema ni aqida ya Kiwahabi, bila shaka hii ndio aqida ya Salafi. Mmeona hapo Sheikh Abdul Qadir ametueleza kwamba Allah yuko juu. Sasa masufi hawa wao hawa masufi wameacha itikadi ya sawasawa aliyokuwa nayo Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, ambayo ndio itikadi ya as-salafu salih, wakakimbilia katika itikadi ya Kiashaira. Sasa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani amewatia katika bid'a. Ukirejea kwenye kitabu hiki katika ukurasa wa 60, Sheikh Abdul Qadir al-Jailani akasema, wa hadhihi al-ayat wal akhbaru tadullu ala anna kalam Allah sawtun la ka sawti al-adamiyyin. Na hizi aya ambazo tumezitaja na hadithi zinajulisha juu ya kwamba maneno ya Allah ni sauti, yani Allah anazungumza kwa sauti, Allah ana sauti yake ambayo haifananishwi na viumbe wake. La ka sauti al-adamiyin, si kama sauti ya wanadamu. Kama anna ilmahu wa qudratahu wa baqiyata sifatihi la tushbihu sifati al-adamiyin, kama vile ambavyo elimu yake na uwezo wake na baki ya sifa zake nyingine hazifanani na sifa za wanadamu. Kadhalika sautuhu, vile vile sauti yake Allah tabarak wa taala. Waqad nassa al-Imam Ahmad rahimahullah ala ithbati as-sawti fi riwayati jama'ati min al-ashab ridwanullahi alayhim ajma'in. Kwa hakika ametoa maneno, amezungumza Imam Ahmad Allah amrehemu, juu ya kuthibitisha sauti kwa Allah katika riwaya ya kikundi cha masahaba, Allah awaridhie. Khilafa ma qalat al-ash'ariyatu, kinyume na kile walichokidai Ash'ira, min anna kalam Allahi ma'nan qa'imun min anna kalam Allahi ma'nan qa'imun binafsihi, kwamba maneno ya Allah ni maana yenye kusimama katika nafsi yake tu, sio herufi na sio sauti. Hiyo ni itikadi ya Ashaira. Sasa Sheikh anawapinga Ashaira na Ashaira ndio itikadi ya kina Yusuf Diwani. Kwa hiyo wanataka kulazimisha kwamba maadamu wao wana itikadi mbaya ya Kiashaira, walazimisha kwamba hiyo ndio itikadi ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, hali ya kuwa Sheikh ameipinga itikadi hiyo, na akasema Sheikh, wallahu hasibu kulla mubtadi'in dallin mudhillin, na Allah ndiyo mwenye kumhesabu kila mubtadi', kila aliyemzushi, aliyepotea, mwenye kuwapoteza watu. Maneno haya yana ishara ya wazi na kuonesha kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani anaitakidi kwamba Ashaira ni watu wa bid'a waliopotea wenye kuwapoteza watu. Hayo ni maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kwenye kitabu hicho Al-Ghunya ambacho Bwana Yusuf Diwani anadai kwamba hayo maneno Sheikh Abdul Qadir al-Jailani amechomekewa na mawahabi au masalafi uchwara kama anavyowaita. Sasa tutakuja kumthibitishia kwamba kwenye kitabu hiki hakuna kilichochomekwa, hakuna neno hata moja ambalo kwamba limechomekwa akasingiziwa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Sasa Sheikh Yusuf Diwani baada ya hapo akaenda kwenye kutoa ushahidi unaoonesha au unaothibitisha kwamba kitabu Al-Ghunya kuna maneno yamechomekwa. Ushahidi aliyoutoa, kwanza ametoa ushahidi wa kitabu cha al-Imam Ibn Hajar al-Haytami Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala kinachoitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Yeye Bwana Yusuf Diwani sijui haoni vizuri au vipi, amesoma vibaya, anasema Al-Fatawa Al-Haditha.
Kitabu tunakwenda katika kitabu ambacho kinachoitwa Al-Fatawa Al-Haditha.
Kitabu hakiitwi Al-Fatawa Al-Haditha, Sheikh, kinaitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Angalia vizuri kwenye kitabu chako. Akasoma maelezo hayo yaliyo kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Bwana Yusuf Diwani akasema
Kitabu tunakwenda katika kitabu ambacho kinachoitwa Al-Fatawa Al-Haditha kilichoandikwa na mwamba bwana mkubwa ambayo ni Ahmadu Shahabuddin ibn Hajar al-Haytami al-Makki.
Naam.
Akayasoma yale yaliyo ndani ya hicho kitabu Al-Fatawa Al-Hadithiyya, na ni kweli tunakubaliana sisi na yeye kwamba hayo maneno yamo kwenye kitabu hicho. Ni kweli Imam Ibn Hajar Al-Haytami Ash-Shafi'i Al-Makki rahimahullah ameyasema hayo maneno kwenye kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithiyya, maneno yanayoashiria kwamba yeye anaona kwamba kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani kimetiwa mikono. Kwanza tuyasome kwamba Sheikh Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami amesema anna ma fil ghunyati lisheikh Abdul Qadir Al-Jailani ashya'u, afwan, anna fil ghunyati lisheikh Abdul Qadir Al-Jailani ashya'u madsusatun alayhi min ba'd al-mamqutin. Anna ma fil ghunyati lisheikh Abdul Qadir Al-Jailani ashya'u madsusatun min ba'd al-mamqutin, kwamba amesema Ibn Hajar al-Haytami, hakika yale yaliyo ndani ya kitabu Al-Ghunya Cha Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, Allah amrehemu. Ndani ya kitabu hicho kuna vitu ambavyo vimechomekwa, kuna vitu vimechomekwa kutoka kwa baadhi ya almamkutin. Yusufu Diwani akasema kutoka kwa yani na baadhi ya watu waliolaaniwa.
Ndani yake mwamba anasema ashiyaun madsusatun alaihi min ba'dhi mamqutin. Anasema ndani ya kitabu hicho kuna vitu ambavyo vimechomekwa, tena vimechomekwa ndani yake min ba'dhi lmamqutin, kwa baadhi ya watu waliolaaniwa.
Subhanallah.
Kisha Yusufu Diwani akasema hivi,
Yani mtu anachukua kitabu cha shekhe, kitabu cha mwanachuoni mkubwa, alafu anachomeka mambo ambayo yeye hakuyasema, anakosa kuwa maluni huyo?
Anamchomekea mambo. Mal'un aina ma Allahu akbar.
Si maluni tu huyo.
Akatilia mkazo hapo Bwana Yusufu Diwani. Sasa majawabu katika ushahidi huo aliyoutoa wa maneno ya al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami Ash-Shafi'i al-Makki rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu, majawabu juu ya hilo kama nilivyotangulia kusema, tunakubaliana mimi na yeye Bwana Yusufu Diwani kwamba ni kweli Ibn Hajar al-Haytami amesema hivyo, ametia shaka, bali amekata kabisa kwamba kwenye kitabu Al-Ghunia kuna maneno ambayo yamechomekwa, kuna vitu vimechomekwa chomekwa kutoka kwa watu al-mamkutin, kutoka kwa watu waliolaaniwa, kama ulivyotafsiri wewe kwamba kuna watu waliolaaniwa mal'unun wameingiza mikono kwenye kitabu cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani wakachomeka vitu. Ni kweli Ibn Hajar ameyasema hayo maneno, lakini Al-Imamu Ibn Hajar Al-Haytami Ash-Shafi'i Al-Makki rahimahullahu ta'ala hajapatia katika hilo, hajapatia katika hilo. Na Al-Imamu Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala katika zalla iliyompata, katika kuteleza kulikompata Ibn Hajar ni kwamba kwenye upande wa aqida alikuwa anamili kwenye itikadi ya Kiashaira, na ndiyo maana akathubutu kusema pale alipoona kwamba kwenye kitabu cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kuna itikadi hii inayokwenda kinyume na itikadi ya Ashaira, ndio akaamua kuyasema haya kwamba kuna maneno yamechomekwa kwenye kitabu. Kwa hiyo Sheikh Ibn Hajar al-Haytami hajapatia katika hilo, kama vile ambavyo wewe uliegemea kwenye haya maneno ndiyo umeanguka kabisa. Ni afadhali al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala, kwa sababu yeye ni mwanachuoni mujtahid, na Mtume anatuambia mwanachuoni mujtahidi akihukumu, akijitahidi akapatia taliko mara mbili, akikosea taliko mara moja, kosa lake la samehewa. Sawa. Kwa hiyo yeye hajapatia katika hilo, na wewe ndio umeingia kwenye makosa hayo hayo. Ndio maana nikasema wewe ni mtafuta kuni usiku, hatibu laili, hauna misingi ya kutofautisha baina ya haki na batil. Kila kinachosemwa wewe unapitia tu, kila kilichosemwa na mwanachuoni fulani wewe wapitia, kwa sababu huna mizani, hauna misingi wala huna mizani ya kupimia kwamba hiki cha sawa na hiki sio cha sawa, wabeba tu kwa sababu ya chuki. Kwa nini tunasema kwamba Ibn Hajar al-Haytami Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala hajapatia katika hilo, amekosea kusema kwamba kitabu cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kwamba kimetiwa mikono, na wewe ukatoa maelezo ya kuashiria kwamba katika yaliyotiwa mikono ni kwenye hayo mambo ya kiakida. Kwa nini tunasema kwamba Sheikh amekosea? Tuna hoja gani katika hili? Hoja ya kwanza na dalili ya kwanza ambayo tunasema kwamba Sheikh Ibn Hajar amekosea na haifai kuyaegemea maneno yake, Ibn Hajar al-Haytami ni mwanawachuoni mutaakhir, mwanawachuoni ambaye amekuja katika zama za kuchelewa. Hii ni hoja ya kwanza, dalili ya kwanza. Ibn Hajar amekuja katika zama zilizochelewa. Kama amekuja katika zama zilizochelewa, wako wanawachuoni wakubwa waliomtangulia kwa mamia ya miaka, bali mamia mbili ya miaka.
Ambao wameyathibitisha maneno yaliyo kwenye kitabu Al-Ghunya cha Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani kwamba hayo ndiyo maneno yake na hiyo ndiyo aqida yake. Upo Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu, Allah amsamehe, amezaliwa mwaka 909, amezaliwa mwaka 909 Hijiria na akafariki mwaka 974. Ibn Hajar, narudia, amezaliwa mwaka 909 na kufariki mwaka 974 Hijiria. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo kama huo ndio mwaka wake wa kuzaliwa na ndio mwaka wake wa kufariki, eh? Huo ndio mwaka wake wa kuzaliwa na ndio mwaka wake wa kufariki, tunatakiwa tumuulize Al-Imamu Ibn Hajar Al-Haytami, kuna ushahidi gani unaposema kwamba kitabu Al-Ghunya kimechomekwa maneno na watu waliolaaniwa? Kwa hoja gani? Kwa dalili gani? Kwa ushahidi gani? Kwa ushahidi gani? Hili ni swali muhimu ambalo lazima lielekezwe kwake, hata kama angekuwa yuko hai al-Imam Ibn Hajar al-Haytami leo hii akayazungumza haya maneno mbele yetu, twamuhoji, kwa sababu dini yetu sio kama dini ya Manasara kwamba watu hawahoji. Kwa dalili gani? Kwa ushahidi gani? Jawabu ni kwamba tukimuuliza hili swali Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala, hakuna ushahidi wowote madhubuti ambao unaweza ukatolewa kuthibitisha kwamba eti kitabu Al-Ghunya kimetiwa maneno. Hakuna ushahidi huo, bali utagundua kwamba ni maneno yamesemwa kwa msukumo tu wa kiitikadi, kwamba maadamu yeye ana itikadi ya Kiashaira na Abdul Qadir al-Jailani ni mwanachuoni ambaye anamkubali, alivyoona kwamba maneno yake yanakwenda kinyume na itikadi ya Kiashaira, bali yanapinga itikadi ya Kiashaira, basi kilichopelekea kuyasema hayo ni msukumo wa kiitikadi basi, lakini hakuna ushahidi wowote. Swali la pili, tutamhoji Ibn Hajar al-Haytami, uliposema kwamba kwenye kitabu Al-Ghunya kuna vitu vimetiwa mikono, vimeingizwa, kuna vitu vimechomekwa chomekwa kutoka kwa baadhi ya watu al-mamkutin. Bwana Yusufu Diwani akatafsiria kwamba al-mamkutina ni watu waliolaaniwa, mal'unun. Sasa hao watu waliolaaniwa waliochomeka hayo maneno kwenye kitabu Al-Ghunya ni kina nani hao? Ni watu gani hao watu waliolaaniwa? Na je, ikithibitika kwamba kuna watu ambao wamethibitisha haya maneno, watu wenye madhubuti wenye kuaminiwa katika dini hii, kwamba haya ni kweli maneno ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, utasemaje? Kwa hiyo maneno ya Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Ibn Hajar Al-Haytami ni maneno ambayo haifai kuyaegemea kabisa. Anayeegemea mtu ambaye hana misingi ya kielimu, hana dalili wala hana hoja madhubuti kuthibitishia madai yake, ndio anayeegemea kama Yusufu Diwani. Hoja ya pili ambayo inaonyesha udhaifu wa maneno ya al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami alipodai kwamba kitabu Al-Ghunya kimetiwa mikono, na Bwana Yusufu Diwani atuonesha kwamba hayo yaliyoongezwa na mikono na watu waliolaaniwa ndio hayo aliyoyasoma yeye kuthibitisha itikadi yake. Hoja ya pili ambayo inaonyesha udhaifu wa maneno hayo na kuwa haifai kuyaegemea hayo maneno Ibn Hajar al-Haytami ni kuwa wanawachuoni wakubwa wa ahli sunnati wal jamaa kabla ya kuzaliwa kwa Imamu Ibn Hajar al-Haytami kwa mamia ya miaka Wamenukuu maneno hayo hayo ambayo anayasoma Sheikh Yusuf Diwani na kuyatia dosari, bali wamethibitisha kwamba hiyo ndiyo aqida ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Wamethibitisha bila shaka kabisa wanawachuoni waliotangulia kabla ya kuzaliwa wa Imamu Ibn Hajar al-Haytami ambaye anadai kwamba kuna maneno yamechomekwa na watu waliolaaniwa. Sasa ikiwa kwa mujibu wa maneno ya Ibn Hajar al-Haytami kwamba kuna watu waliolaaniwa ambao wamechomeka, wameongeza maneno au wamemtilia kinywani maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, bila shaka sasa kwa mujibu wa maneno hayo, hao wanawachuoni wakubwa wa Ahli Sunnati wal Jamaa waliomtangulia yeye watakuwa ndio wamechomeka hayo maneno, watakuwa wao ndio wamelaaniwa. Subhanallah. Ndio maana nikasema kwamba Sheikh Yusuf Diwani hana misingi ya kielimu ya kutofautisha baina ya haki na batil. Yeye ni mtafuta kuni usiku, kila anachokiona yeye anachukua tu. Naam. Wanawachuoni waliomtangulia al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami ni wengi, tena sio kwa miaka michache, mamia ya miaka, ambao wamethibitisha yale yaliyo ndani ya kitabu Al-Ghunya, ambao ndio haya akayasoma Sheikh Yusuf Diwani, anaanza kuyatia dosari. Miongoni mwa hao wanawachuoni ni al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali, al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Imamu Ibn Rajab al-Hanbali amefariki mwaka 795, amefariki mwaka 795 mpaka anakuja kuzaliwa al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami, tokea baada ya kufariki kwa al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali imepita miaka zaidi ya 100, imepita miaka 179. Yani Ibn Hajar al-Haytami amezaliwa baada ya kufariki kwa Ibn Hajar kwa al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali kwa miaka 179, karne nzima. Ukirejea kwenye kitabu chake, kitabu cha al-Imam Ibn Hajar Ibn Rajab al-Hanbali kinachoitwa Dhailu Tabaqati al-Hanabila, juzuu ya pili ukurasa 198, anasema: walisheikh Abdul Qadir rahimahullahu ta'ala kalamun hasanun fi at-tauhid was-sifati wal-qadar wa fi ulum al-ma'rifa. Na anayo maneno mazuri, anayo maneno Sheikh Abdul Qadir al-Jailani Allah amrehemu, tena maneno mazuri katika tauhidi na katika kuelezea sifa za Allah tabaraka wa taala na katika mlango wa qadar na katika elimu ya maarifa. Akaendelea kusema Ibn Rajab al-Hanbali, walahu kitabu al-Ghunya, na Sheikh Abdul Qadir al-Jailani anacho kitabu kinachoitwa Al-Ghunya litalibi tariqi al-Haqi. Akataja na jina la kitabu, akakinasibisha kitabu kwa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kwamba ni kitabu chake, anacho kitabu kinachoitwa Al-Ghunya litalibi tariqi al-Haq wa huwa maarufu, na hicho kitabu ni maarufu. Akaendelea al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali akasema, wa kana mutamassikan fi masaili sifati wal qadari wa nahwihima bisunnati, na Sheikh Abdul Qadir al-Jailani alikuwa ameshikamana katika mambo ya sifa za Allah tabaraka wa taala na katika jambo la qadar na mfano wa hayo mawili Alikuwa ni mwenye kushikamana na sunna, balighan fi raddi ala man khalafaha, na alikuwa ni mwenye kuzidisha katika kuwapinga na kuwaradi wale wenye kuzikhalifu sunna katika mambo hayo ya kiakida. Akaendelea kusema al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali, baada ya hapo akayanukuu maneno yaliyo kwenye kitabu Al-Ghunya. Sawa, akasema Ibn Rajab, qala fi kitabihi Al-Ghunya, amesema Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani katika kitabu chake Al-Ghunya, wa huwa bijihati al-uluwi, na yeye Allah tabaraka wa taala yuko upande wa juu, mustawin ala al-arshi, amestawi juu ya arshi. Sawa, akaendelea mpaka akayataja haya maneno ambayo Bwana Yusuf Diwani ameyasoma kwenye kitabu Al-Ghunya, kisha anayapinga. Sasa Ibn Rajab akayanukua hayo maneno, akayanukua akasema kwamba Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani anasema wayambaghi itlaqu sifati al-istiwa'i min ghairi ta'wili, na inatakikana kuiachilia sifa ya kuwa juu istiwa kwa Allah tabaraka wa taala bila ya kupindisha, bila kufanya ta'wili. Wa annahu istiwa'u dhati ala al-arshi, na kwamba hiyo ni istiwa ya dhati, yani ni Allah tabaraka wa taala kwa dhati yake yuko juu ya arshi yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake hicho Dhailu Tabaqati al-Hanabila, akithibitisha haya maneno ambayo Bwana Yusuf Diwani kwa kuegemea kwa Ibn Hajar al-Haytami kwamba ni maneno ya batil au ni itikadi ya batili, lakini Ibn Rajab anathibitisha wazi kwamba hayo maneno ni sahihi na ni maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, na hiyo ndio aqida yake, ndio ilikuwa itikadi yake. Bali Ibn Rajab anasema tena ni maneno mazuri kuonesha kwamba ni itikadi sahihi ya sawasawa, na hiyo ndio itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, ambao itikadi ambayo masufi na maashaira wao wanakuja kuipinga na kuwatukana watu wenye kuitakidi itikadi hiyo ambayo ndio ilikuwa itikadi ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Sasa Bwana Yusuf Diwani, tujibie bwana, mjibie Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu aliposema kwamba kuna watu wamechomeka maneno kwenye kitabu Al-Ghunya, tena hao watu ni mamkuti, wamelaaniwa kama ulivyotafsiri mwenyewe. Sasa hebu tujibu, mjibie Sheikh Ibn Hajar al-Haytami kwamba hao watu waliolaaniwa ndio hao kina Imamu Ibn Rajab al-Hanbali waliomtangulia yeye kwa zaidi ya miaka 100, tena wanathibitisha kwamba ni kweli hayo ni maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Kwa ndio hao itakuwa utakuja kutujibu kwamba kumbe Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala ndio aliyelaaniwa kwa sababu amethibitisha kwamba hayo ndiyo maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, kuonesha kwamba kitabu hakijatiwa mikono, kitabu kiko sawa bila shaka yoyote. Huyu ni mwanawachuoni wa kwanza. Mwanawachuoni wa pili ambaye amethibitisha kwamba haya maneno ni maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani na hiyo ndiyo itikadi yake ni al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, amethibitisha. Na Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala amemtangulia al-Imam Ibn Hajar al-Haytami kwa zaidi ya miaka 100 pia, zaidi ya miaka 100, bali inawezekana ikawa inakaribia kufika miaka 200 au chini yake kidogo, chini yake kidogo. Imamu Dhahabi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala ameyathibitisha haya kwenye vitabu vyake viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu Al-Uluwu lil-Aliyyi Al-Azim, Al-Uluwu lil-Aliyyi Al-Azim, Au Al-Uluwu lilaliyi Lghaffari wa idahi sahihi al-akhbari min saqimiha. Sawa. Hiki kitabu Imamu Dhahabi rahimahullahu taala, kabla hajazaliwa Ibnu Hajar al-Haytami kwa karibu miaka 200, kitabu hiki Imamu Dhahabi amekiandika kwa ajili ya kubainisha, kuthibitisha sifa ya Allah tabaraka wa taala kuwa yuko juu. Allah yuko juu, yeye kwa dhati yake juu ya arshi. Ameandika kitabu hiki kulithibitisha hilo kwamba hiyo ndio itikadi ya sawa. Ndani ya kitabu hiki akabainisha hilo kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa mujibu wa makubaliano ya wanawachuoni au kwa mujibu wa makubaliano ya wema waliotangulia. Maana tukisema wanawachuoni, kuna wengine ambao wamechelewa, wamekuja baada ya karne tatu bora, wakaja kupinga itikadi ya sawa sawa kwa kuwafuata watu wa ilmu al-kalam. Tumeelewana? Almuhim, kwa ndani ya kitabu hiki Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala akamtaja kwamba miongoni mwa maimamu wanawachuoni waliokuwa wanaitakidi itikadi ya sawa, itikadi ya salaf iliyobainishwa na Qur'an na Sunna ni pamoja na Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Akamtaja kwa nambari 548. Imamu Dhahabi akamnukuu akasema, qala Shaykhul Islami Sayyidul Wa'adhi Abu Muhammadin Abdul Qadir ibn Abi Salih, akataja majina yake. Amesema Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kwa kifupi, fi kitabi al-Ghunya, fi kitabi al-Ghunyati lahu, kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Ghunya, sawa, wa huwa mujallad, nacho ni mjaladi mmoja. Amesemaje? Kwamba Sheikh Abdul Qadir amesema, amma ma'rifatu as-sani'i bil ayati wad dalail ala wajhi al-ikhtisar fahuwa an ta'rifa wa tatayaqana anna Allaha wahidun ahadun ila an qala. Akaanzia hapo kwamba Sheikh amesema hayo maneno mpaka alipofikia kusema Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, wa huwa mustawin ala al-arshi, na ye Allah tabarak wa taala amekuwa juu ya arshi yake, muhtawin ala al-mulki muhitun ilmuhu bil ashyai. Akaitoa na aya ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Akaendelea kuyanukuu maneno ya Imamu Abdul Qadir al-Jailani kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani pia amesema, wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makani, na wala haifai kumsifu kwamba Allah tabarak wa taala yupo kila mahala, haifai kumsifu hivyo, bali yuqalu innahu fi samai ala al-arshi, bali inatakiwa kusemwa kwamba yeye Allah yuko juu ya arshi, kama qala, kama Allah alivyosema, arrahmanu ala al-arshi istawa. Wayambaghi itlaqu dhalika min ghairi ta'wili, na inatakiwa kuiachilia sifa hiyo bila kufanya ta'wili. Akaendelea kuwanukuu maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani ambayo ndio hayo Bwana Yusuf Diwani umeyasoma, alafu katia dosari kwa kuegemea kwa Imamu Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah wa ghafara lahu. Huyu ni mwanachuoni wa pili, na maneno haya haya Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala ameyathibitisha kuwa ni maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kwenye kitabu chake kingine kinachoitwa Al-Arsh, Kitabu Al-Arshi, ni kitabu cha Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Amekiandika kitabu hiki kabla hajazaliwa Ibn Hajar al-Haytami uliyomtegemea kwa miaka 200 au chini yake kidogo. Ameyathibitisha hayo pia kwamba hayo ni maneno ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Sasa uje utujibu, umjibie Imamu Ibn Hajar al-Haytami aliyesema kwamba kuna watu waliolaaniwa ambao wamechomeka maneno kwenye kitabu cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Hao watu waliolaaniwa kumbe ni Hawa maimamu kina Imamu Dhahabi. Hao watu waliolaaniwa kumbe ni hawa maimamu akina Imamu Dhahabi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kina Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, kumbe ndio hawa ambao wamekuja kuyachomeka haya maneno. Uje utamke hapa useme kwamba Imamu Dhahabi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba ndiye amelaaniwa huyo, amechomeka maneno kwenye kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Kwa hiyo usikurupuke tu kuokota okota maneno hali ya kuwa huna misingi ya kutofautisha baina ya haki na batili, unabeba tu. Ndio maana tukakwambia wewe ni mtafuta kuni usiku, Bwana Yusuf Diwani. Kwa hiyo Al-Imamu Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu, Allah amsamehe, amekosea pale alipodai kwamba eti kuna maneno yamechomekwa na watu waliolaaniwa. Kina nani sasa? Kina Imamu Dhahabi waliomtangulia kwa mamia ya miaka, kwamba ndio watakuwa wamelaaniwa, wamechomeka hayo maneno. Subhanallah. Hoja ya tatu na dalili ya tatu yenye kuonesha kwamba Al-Imamu Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala hajasingiziwa wala kwenye kitabu chake hakujachomekwa maneno na watu waliolaaniwa, si kweli, bali hiyo ilikuwa ndio itikadi yake Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Hoja ya tatu ni kwamba miaka hiyo ya nyuma kabla hajazaliwa Ibn Hajar Al-Haytami uliyomtegemea, miaka ya nyuma huko walipatikana watu ambao walishangaa itikadi ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani zamani kabla hajazaliwa Ibn Hajar Al-Haytami, kama vile ambavyo Bwana Yusuf Diwani unawatukana nani Ahlus Sunna wal Jamaa masalafi kwamba ni mawahabi, masalafi Mtwara, wana itikadi za Kiyahudi za kikafiri, eti kwa sababu wanaamini kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Basi vivyo hivyo zamani kabla hajazaliwa Ibn Hajar Al-Haytami, watu mfano wako wewe waliokuwepo katika zama hizo za nyuma pia walikuwa wanamshangaa au wanaishangaa itikadi ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani mpaka wakawa wanaona kwamba ana itikadi ambayo kwamba sio ya sawa sawa, ana itikadi mbovu. Kumbe ni mambo yamethibiti tokea zamani. Hiyo ndiyo itikadi ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Ukitaka kurejea hilo, rejea katika kitabu Siyaru A'lami Nubala. Katika kitabu Siyaru A'lami Nubala, Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, kwa mujibu wa chapa nilionayo Maktabu Tibian, kwa mujibu wa chapa hii ambayo kwamba ina juzuu 15, ukirejea utakuta habari hii katika juzuu ya 13, katika juzuu ya 13 ukurasa wa 597, wakati Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala akitoa tarjama akimuelezea Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, ndio ameyataja haya maneno. Anasema Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, qala shaykhuna al-Hafidh Abu al-Husayn Ali ibn Muhammad, amesema shekhe wetu al-Hafidh Abu al-Husayn Ali ibn Muhammad, sami'tu Shaykh Abd al-Aziz ibn Abd salam al-Faqih ash-Shafi'i yaqul, nimemsikia Sheikh Abdul Aziz ibn Abd Salam mwana wa chuoni faqihi wa Kishafi akisema, ma nuqilat ilaina karamatu ahadin bitawaturi, hazikunukuliwa kwetu sisi karama za yoyote kwa wingi, illa Sheikh Abdul Qadir, isipokuwa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Alipoyasema maneno haya huyu mwana wa chuoni miaka hiyo ya nyuma, hajazaliwa Ibn Hajar al-Haytami, Kumbe watu walikuwa wanatambua tokea zamani itikadi ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Sasa alipoyasema haya maneno akawa anawaonyesha watu kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa na makarama aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Anayasema haya maneno mbele za watu, huyo mwanachuoni wa Kishafi. Kumbuka kwamba habari hii anaisimulia Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake. Imamu Dhahabi amefariki kabla ya kufariki kwa Ibn Rajab al-Hanbali, amefariki mwaka 700, mwaka 700 na kitu. Na kwa ina maana anachokieleza hapa Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, anaeleza habari ambazo zimesimuliwa na mashehe zake miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo huyu mwanachuoni wa Kishafi akaeleza hayo maelezo ya kuonesha kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani alikuwa ni mcha Mungu, alipewa makarama na hakuna mtu ambaye kwamba yalinukuliwa makarama yake kwa wingi kuliko Abdul Qadir al-Jailani. Faqila lahu, alipoyasema hayo huyo mwanachuoni akaulizwa na watu pale, hadha ma'a i'tiqadihi fa kaifa hadha? Unaona, unayasema haya kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani alikuwa na makarama pamoja na itikadi yake aliyokuwa nayo, linawezekanaje? Vipi linawezekanaje hilo? Yani watu wakamshangaa yule mwana wa chuoni pale alipothibitisha kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa na makarama. Watu wanashangaa, ndio wanauliza kwamba alikuwaje na makarama pamoja na itikadi yake aliyokuwa nayo? Kwa maana wao walikuwa wanaona kwamba itikadi yake aliyokuwa nayo ni itikadi mbovu, kama mnavyoona nyinyi kwamba itikadi aliyokuwa nayo Ahlus Sunna na Masalafi kwamba ni itikadi mbovu. Kwa hiyo watu wakashangaa. Kwa wanauliza inakuwaje bwana? Faqala lazimu almadhhab laysa bimadhhab. Sasa Imamu Dhahabi akaweka taaliki yake baada ya maneno ya Imamu Dhahabi akasema, qultu yushiru ila ithbatihi sifata aluluwi wa nahwi dhalika. Anaashiria kwamba walichokipinga wale watu wakashangaa kwamba anakuwaje na makarama pamoja na itikadi yake mbovu aliyokuwa nayo, kwamba anaashiria ule kuthibitisha kwake Sheikh Abdul Qadir al-Jailani sifa ya Allah kuwa juu, kwamba ilikuwa ndio itikadi yake. Ushaona? Kwa hiyo walichokishangaa watu ni kushangaa kwamba anakuwaje kuwa na makarama hali ya kuwa alikuwa na itikadi mbovu, anakuwaje na makarama? Kwa hiyo ile jambo liko wazi kabisa kwamba tokea zamani lilikuwa linafahamika hata kwa watu walikuweko katika zama hizo, walikuwa wakiitambua itikadi ya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kwamba ndiyo hiyo hiyo iliyo kwenye kitabu Al-Ghunya, kiasi ambacho watu mfano wako maashaira waliokuwepo katika zama hizo walishangaa kwa nini Sheikh Abdul Qadir al-Jailani awe mcha Mungu na makarama hali ya kuwa ana itikadi ya ajabu, itikadi mbovu. Na wao wanaona kwamba itikadi ya kuamini kwamba Allah yuko juu ya arshi, Allah ana uso ambao haufananishi na viumbe wake kama alivyothibitisha mwenyewe Allah na mikono, wanaona kama ni itikadi mbovu. Kwa ni jambo lilikuwa linafahamika tokea zamani. Kwa kifupi kabisa ni kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani hajasingiziwa, bali hiyo iliyothibitishwa hapo ndiyo itikadi yake bila shaka yoyote. Na wale waliodai kwamba amesingiziwa hawana hoja wala hawana ushahidi katika hilo, ni maneno tu wameamua kuyasema, bali kama nilivyotangulia kusema wamekuwa kama vile Mashia Arrafidha qatalahumullah. Mashia wao wanadai wataka kuwaaminisha watu kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda alikuwa anawachukia masahaba wengine, kwamba alikuwa anawachukia kama vile kina Abubakar na Umar. Unaona, Mashia wataka kuwaaminisha watu hivyo, kitu ambacho sio kweli. Kwa na hawa masufi wataka kuwaaminisha watu kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani Rahimahullah alikuwa na itikadi mbovu kama walizonazo wao masufi na maashaira, kitu ambacho sio kweli. Sasa mashia kwenye vitabu vyao wao tahamaki wakaja kuyaona wanawachuoni wa kishia waliokuja baadaye, tahamaki wakaja kuangalia kuna maneno kwenye vitabu vyao, kwenye kitabu mfano Nahjul Balagha kuna maneno ambayo yananasibishwa na Ali bin Abi Talib kwamba Ali bin Abi Talib alimsifu Umar ibn al-Khattabi pale aliposema kwenye kitabu chao Nahjul Balagha, lillahi bala'u fulani falaqad qawwama al-awada wadawa al-amada wa aqama as-sunna. Unaona kwamba Allah amlipe kheri, atamlipa kheri mtu fulani, eh? Kwa hakika amenyoosha pale mahali palipokuwa pamepinda, ameyatibu maradhi, akatoa sifa nyingi sana kwamba ameondoka akiwa ni mweupe, akiwa ni msafi wa mavazi, akiwa na kasoro chache. Tena na wanawachuoni wao wakaeleza baadhi yao kwamba fulani aliyokusudiwa hapa ni Umar. Walipoyakuta hayo maneno wakapigwa na butwa, wakatahayari. Sasa ndio kama hawa masufi hawa na Yusufu Diwani walipokuta kwenye kitabu cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala kuna itikadi, yani itikadi yake ni ile ile itikadi walionayo Ahlus Sunnah wal Jamaa masalafi, ambao wao wanawaita mawahabi. Wametahayari, wamepigwa na butwa, wanataka kupata kichaa. Kwa hiyo wanatafuta namna gani watayafuta yale, lakini kuyafuta haiwezekani, na wala hawana hoja ya kubatilisha hayo madai yao. Kwa hiyo itabakia pale pale kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala alikuwa ni salafiyul mu'taqad, alikuwa ni salafi anaitakidi itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, wema waliotangulia. Hiyo ndio itikadi ya sawasawa, kuamini kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, kwa kati yake, na nyinginezo katika itikadi za Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wallahu a'la wa a'lam. Nasalu Allah tabaraka wa ta'ala an yahdiyana wa yahdiya almuslimina ila almanhaj as-salafi.